Wako viongozi ambao sifa zao mbaya hujitokeza mara baada ya kuchaguliwa. Ni kama yule jamaa yangu yule alikuja kunipiga spana, yule walikuwa namgusa hapa, kiongozi mwenye vifurushi vya uchafu. Yule jamaa alinipiga spana hapo juzi, unakumbuka yule jamaa alinipiga spana juzi juzi hapa? Ehe, alikuwaga mbunge akajiuzuru, alikuwaga kwenye nafasi ya chama kukusanya hela na nini na nini, hela zile ambazo zilikuwepo hakuna. Ehe, sasa yule alikuwa anahusika hapa. Ehe, twenzetu. Wako viongozi ambao sifa zao mbaya hujitokeza mara baada ya kuchaguliwa. Hili linashangaza kama ni kweli viongozi wa ngazi husika hawakujua sifa hizo mbaya za wagombea hao. Hivi hamjagundua kwenye uchaguzi huu wa CCM kuna watu wanaingia mle afu wanajiuliza huyu anafuata nini? Huyu anafuata nini? Siko naelewa vizuri. Huyu anafuata nini huku? Ama tajiri mkubwa sana, umenielewa? Au mtu mkubwa tu, au mfanyabiashara mkubwa. Sisemi ya watu wasiende, hapana, lakini hoja inakuja pale. Tunapokuwa tunachanganua tunasema motive ya mtu huyu kugombea ni nini? Unajua watu wengi wanagombea kwenye CCM, sio wote, lakini idadi ya kutosha wanagombea kwenye CCM kwa sababu ya security na sio kutetea maslahi mapana ya watu wetu. Wanagombea kwa sababu ya kujilinda wao. Wanagombea kwa sababu wapate pasipoti nyekundu. Wanagombea kwa sababu wapate heshima mbele ya umma. Huyu ni mbunge. Kwa hiyo tuwe very careful. Tunachagua watu wanaotafuta status kwa maslahi yao, au tunatafuta watu ambao wako hapa kutumikia watu. Sasa hili ni jambo muhimu sana, ni jambo muhimu kabisa kuliko mambo yote, na kwamba wakiteuliwa watakiharibia sifa chama chetu. Unamtazama huyu mtu, unasema kabisa huyu sasa anataka ubunge huyu wa nini? Saa zingine mimi siungi mkono viongozi wa dini kugombea nafasi za kisiasa, kwa sababu kweli unakuwa umejiteremsha chini sana katika kiwango ambacho wewe ni mtu wa mbinguni. Unajua bosi wako ni Mungu mwenyewe, alafu unakuja kugombea ubunge, unajiteremsha mpaka level ya chandimu, tunaanza kukutandika, unajua kupiga spana. Unajua ukimpiga spana kwa mfano mchungaji, huwezi kumtofauti juu yake, na aliye juu ya mchungaji ni Mungu. Sasa akifanya hivi mchungaji, akifanya hivi ni Mungu mwenyewe anazungumza ndani ya mtu huyu. Sasa unaweza ukamtandika spana ukajikuta tumeshakosea, lakini huyu alienda kujichomeka mahali ambapo ni pa kiwango cha chini, ndio mwenye tatizo. Umenielewa? Viongozi wa dini wanatakiwa wakae mahala pa juu, wanawatizama viongozi wa kisiasa, wanawakemea, wanawaelekeza hili ndio, hili silo, na mambo kama haya. Tuendelee. Sasa mwongozo wa chama mwaka 81 unasema tusiwape watu nafasi za uongozi ambao misimamo na matendo yao yanaelekea kukihujumu chama toka ndani.